Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha dini ya Kikristo, ikiwa hii leo kipindi chako kinakuletea sehemu ya ibada ya masifu ya jioni. Masifu haya ya jioni yanatangulia sherehe za jubilei ya miaka 25 ya upadri kwa wanajubilei takriban 40, miongoni mwao akiwemo askofu wa jimbo Katoliki la Kondoa Mhashamu Bernardin Mfumbusa, pamoja na wengine kutoka katika seminari za Kipalapala, Peramiho na Segerea seminari kuu. Anayetuongozea ibada hii ya masifu ya jioni kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha dini ya Kikristo si mwingine bali ni Padri Benedict Nyoni, yeye akiwa ni miongoni mwa wanajubilei hao, lakini yeye vile vile ndiye padri kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Kualika katika kipindi hiki cha dini ya Kikristo siku hii ya leo, ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuungane sote katika masifu haya ya jioni.
E Mungu, uje kutusaidia.
Ya amani ya Yerusalemu.
Hadi siku. Roho yangu yamtamani Bwana.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunafanya tafakari fupi tu ya dakika moja au mbili hivi. Somo tulilosikia kutoka waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote limetoka sehemu ile ambayo Petro anatoa ushuhuda wa utukufu wa Kristo. Anasema kwamba utukufu wa Kristo ambao ndio kiini na msingi wa imani yetu na kitu ambacho yeye anakiita unabii, sio kitu ambacho kimetengenezwa kwa hadithi fulani fulani za watu, kwa maneno mazuri, bali ni kitu ambacho wao wenyewe wamekishuhudia, wamekiona na wamekisikia. Hivi unabii wao, mafundisho yao ni kitu kilichotoka kwa Mungu, na hivi kama watu wanakisikiliza basi wanafanya vema, kwa sababu mafundisho haya ndiyo nuru katika maisha yao inayoangaza maisha yao. Sisi sote ni manabii, tunashiriki unabii wa Kristo kwa namna mbalimbali, sote kwa pamoja katika sakramenti ya ubatizo, lakini mapadre tunashiriki unabii huu kwa namna ya pekee kabisa. Hivi basi unabii wetu uwe unabii huu ambao watu wanaposikia wanapata nuru ya kuangaza maisha yao. Siku hizi kuna manabii wengi sana, lakini manabii hawa manabii wa kujitengeneza. Watu wamebinafsisha unabii. Wengine wanaitwa manabii, wengine wanaitwa watumishi wa Mungu, lakini unabii wao sio huu ambao Mtume Petro anauongea. Watu wanapenda kusikia maneno ya watu na kuyahubiri maneno hayo. Hivi wanawafata watu, wanatafiti hawa watu wanataka kitu gani, na hicho ndicho wanachokiongea. Hivi wanafanya unabii wa kuwafurahisha watu, na hiyo sio habari njema. Mtume Petro anasema hakuna mtu yeyote awezaye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu, kwamba hakuna mtu anayeweza kujifanya mwenyewe nabii. Nabii ni mtumishi wa Mungu. Nabii ni chombo cha Mungu ambacho anakitumia kupelekea neno lake kwa watu wake. Sauti ya nabii ni sauti ya mtu mnyonge. Mungu anaongea kwa watu kupitia huyu nabii. Sasa sisi kama manabii leo tutafakari neno hili kwamba Mungu anaongea nasi kama manabii, na hivi kama maneno yetu tunayowaeleza watu ni maneno ya Mungu, basi ni lazima Mungu apate nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Hakuna shaka kwamba sisi sote kwa sakramenti tumepata huu unabii. Sisi ni manabii, sisi ni wapelekaji wa neno la Mungu kwa watu, wapelekaji wa habari njema kwa watu, habari njema ambayo ndiyo nuru kwa maisha ya watu. Mtume Paulo alimwambia Timotheo, onya, karipia, iwe wakati wa kufaa hata ule usio wa kufaa, mradi tu kama unafanya kazi yako ya kinabii, fanya. Hicho ndicho kitu ambacho inabidi tukitafakari leo hii. Sisi unabii wetu sio wa kumfurahisha mtu. Tusikilize sauti ya Mungu inayokuja katika mioyo yetu, na sauti hiyo ndiyo tuipeleke kwa watu, hata kama ina maudhi, hata kama inakera, lakini kama ni sauti ya Mungu, basi huo ndio ujumbe wetu, na hiyo ndiyo kazi yetu na utume wetu. Lakini basi hatutaweza kuisikia sauti ya Mungu inayoongea ndani kabisa ya mioyo yetu kama hatumpi nafasi Mungu ya kukaa katika mioyo yetu.
Basi tunampa Mungu nafasi kwa namna mbalimbali, kwa fikara zetu, kwa sala zetu, kwa kusoma kwetu, katika kutenda mema na mambo yote ambayo yanamfanya Mungu awe karibu nasi. Mungu akiwa karibu nasi, tutaweza kusikia sauti yake na tutaiongea kwa mamlaka, na hivi tutakuwa nuru na tutawafanya watu waione hiyo nuru, na kwa kuiona hiyo nuru nao wenyewe basi wafaidike kwa kumwamini na kumfuata Kristo.
Macho yake jina la Bwana litukuzwe. Hata machweo yake.
Mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akawaalika watu wengi.
Maana vyote Tumwombe Kristo ambaye huwajalia nduguze mapendo kwa wema wake. Yetu e Bwana, e Bwana, pokea maombi yetu, e Bwana, pokea.
Mzaliwa wa kwanza kutoka wafu, umetutakasa kwa damu yako. Utuwezeshe kuyaelewa yote uliyotutendea, ee Bwana.
Pokea maombi yetu, e Bwana, e Bwana. Pokea maombi yetu, e Bwana, pokea.
Umetuita kuwa watangazaji wa neno lako. Utusaidie tuweze kuelewa undani wa neno hilo na kuishi kadiri ya ujumbe wako, ee Bwana.
Pokea maombi yetu, e Bwana, e Bwana. Pokea maombi yetu, e Bwana, pokea.
Wapokee wote waliokula katika amani yako, wapeleke kwenye uzima wa milele pamoja na mama yetu Bikira Maria na watakatifu wote, ee Bwana.
Maombi yetu, e Bwana, e Bwana. Pokea maombi.
Kwa mara nyingine tena tumtukuze na kumwomba Baba kwa maneno ya Kristo mwenyewe tukisema:
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Wa kila siku utusamehe makosa yetu, wasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana Mungu, uifungue mioyo yetu, neema yako ipate kuingia. Tunaomba neema hiyo ituongoze na kuwa nasi, ili daima tutarajie kutekeleza matakwa yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Shukuru.
Mtazamaji mpendwa wa TBC1, na kufikia hapo kipindi chako cha dini ya Kikristo kwa siku hii ya leo kinafikia ukingoni. Nikukumbushe tu kwamba leo tulikuletea sehemu ya ibada ya masifu ya jioni yaliyotangulia sherehe za jubilei ya miaka 25 ya upadri kwa askofu wa jimbo Katoliki la Kondoa Mhashamu Bernardin Mfumbusa na mapadri wengine. Aliyetuongozea masifu haya ya jioni kwa siku hii ya leo alikuwa ni Padri Benedict Nyoni, mwanajubilei mmojawapo, lakini vile vile ni padri wa jimbo kuu Katoliki la Songea. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha dini ya Kikristo kwa siku hii ya leo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.